Serikali haipendezwi, serikali haifurahishwi na tabia ya baadhi ya Watanzania
Ah, hiyo niko hiyo ikae.
kuwafanya wageni wajisikie nyumbani wanapokuja kucheza hapa. Sasa kunakuwa hakuna faida ya kuwa nyumbani. Tunafanya timu za wageni zikija hapa zijisikie ziko nyumbani, na tukienda kwao wanakuwa nyumbani. Sasa tabia hii serikali imeagiza sasa ife, na mimi nimepewa rungu hilo na Mheshimiwa Rais nilisimamie. Timu ambayo itajigeuza kuwa kamati ya itifaki kwenda kupokea wageni airport tutadili nayo. Timu yoyote, wageni watapokelewa na shirikisho la soka, ndio taratibu zilivyo, sio timu moja kwenye hili. Ama iwe timu awe kiongozi awe mwanachama awe shabiki, hatutalivumilia kuanzia mechi hizi za tarehe 29 na tarehe 30. Natumia fursa hii kuambia Watanzania, tumelisema, wengine wanasema kwenye mtandao, bwana haiwezekani. Serikali inasema itawezekana safari, uzalendo kwanza. Na tunafanya hivyo kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye katika uongozi wa miaka mitatu amefanya mambo makubwa sana kuendeleza michezo Tanzania. Sasa sisi baada ya kumsapoti Mheshimiwa Rais tunakwenda kuhujumu juhudi zake. Amesema Mheshimiwa Naibu Spika hapa, Mheshimiwa Rais timu zote hizi ni za kwake. Sasa akiona timu moja inakwenda kuhujumu timu nyingine, yani timu moja ya Mheshimiwa Rais inakwenda kuhujumu timu nyingine ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kukubali na kufurahia jambo hilo. Kwa hiyo tukumbushane viongozi, washabiki na wapenzi kwamba uzalendo kwanza, tuweke utaifa kwanza. Simba anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Yanga anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Zile alama anazoshinda ndio zinafanya nchi yetu iwe bora zaidi katika viwango, hasa ligi viwango barani Afrika. Sasa hivi ligi yetu namba 6 barani Afrika. Imekuwa namba 6 kutokana na ushindi wa hizi timu zetu. Sasa anayekwenda kuhujumu ushindi wa timu hizi, sisi kama serikali hatutamvumilia. Unajua Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukapokea wewe malalamiko kule bungeni kupitia waheshimiwa wabunge, tutakuomba, unajua wewe unaweza kupiga katafunua ukikaa kwenye kiti. Kwa hiyo akija malalamiko ya namna hii, piga katafunua, jua kwamba hao ndio wale ambao hawana uzalendo kwa nchi yao.